Na focus ya nchi yoyote ili iweze kuendelea lazima iwe na uchumi ambao uko stable, lakini pia kwa kuwepo kwa maamuzi ambayo ni ya haki kunajenga trust hata ya wawekezaji ambao tunataka waje nchini. Kwa hivyo jukumu lilonalo ni kubwa na ni nyeti sana kwa nchi yetu. Lakini pia hata kwenye ilani ya chama, amini ilani ya chama tawala ya mwaka 2025 na yenyewe imesisitiza pia kuwa na uchumi shindani. Yaani lazima tuwe kuna competitiveness kwenye masuala yote yanayohusiana na uchumi na biashara. Anaenda kutoa haki ya huo kuwa uchumi shindani ni taasisi yenu ambayo itaenda kusikiliza malalamiko ambayo yawezekana kuna mtu ataona hakutendewa haki. Kwa hivyo jukumu lililonalo ni kubwa na ni nyeti. Lakini pia kingine nilichotaka niseme ni kwamba semina hii itawasaidia kupata uelewa sasa mpana kuhusu wajibu wenu, kanuni mbalimbali za ushindani na jinsi gani mnaweza kuweka msukumo mpya kwenye sekta hii kuongeza tija na ufanisi wa kiuchumi. Huduma nzuri, uwajibikaji na maadili utendaji vitawezesha kwa pamoja kufikia malengo tuliyowekewa kama taifa. Basi baada ya kusema haya ya kwangu, nirudi sasa kwenye hotuba ya Dr. Hashil Abdalla ambayo angetamani.
Kwa majina naitwa Mbegu Kaskazi, ni msajili wa Baraza la Ushindani. Kama mnavyofahamu, Baraza la Ushindani ni chombo kilichoanzishwa kwa mujibu wa Sheria ya Ushindani namba 8 ya mwaka 2003, likiwa na majukumu ya kusikiliza rufani kutoka katika Tume ya Ushindani FCC, lakini vile vile linasikiliza rufani kutoka katika mamlaka za udhibiti ikiwemo TCRA, EWURA, LATRA, TCCIA na PURA. Chombo hichi umuhimu wake ni kwamba zinatakiwa kusikiliza mashauri kwa uharaka ili masuala ya biashara yaweze kwenda kwa uharaka na biashara iendelee.
Nakuja, nakuja, nakuja. Sawa sawa, nakuja, nakuja.
Vinginevyo yangeweza kupelekwa tu katika mahakama za kawaida, lakini umuhimu wake ni huo, na sisi kama baraza tumeshapanga kusikiliza mashauri mwezi huu wa 8, tutasikiliza mashauri takriban 32 na kwa uharaka wa ndani ya miezi miwili tutakuwa tumesikiliza, lakini na mingine iliyokuja tutasikiliza kwa utaratibu huo. Kwa kipindi kirefu tulikuwa tuna wajumbe na mwenyekiti wa baraza karibuni takriban mwaka mmoja, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mamlaka alionayo chini ya Sheria ya Ushindani namba 8 2003 kwa kuweza kumteua mwenyekiti wa baraza kwa kushauriana na baada ya kushauriana na Jaji Mkuu wa Tanzania. Lakini vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Rais kuweza kuteulia wajumbe 6 wa Baraza la Ushindani ambao ni wabobezi katika fani mbalimbali za sheria, uchumi, biashara na mambo ya masoko ya mitaji. Tupo hapa Arusha hususani katika semina elekezi, orientation seminar kutoka kwa wenzetu wa Fair Competition Commission na EWURA ili kuwaeleza wajumbe na mwenyekiti masuala yanayohusu udhibiti wa masoko na masuala ambayo yanahusu mambo ya mergers and acquisitions, mambo ya counterfeit products, mambo ya nishati za maji na umeme. Kwa hivyo wajumbe watapata leo na kesho watapitishwa katika masuala hayo kwa undani waweze kuelewa kabla hawajaanza kutekeleza majukumu yao rasmi. Asante.
Mimi naitwa Rose Ali Ibrahim, ni jaji mfawidhi Mahakama Kuu, kituo jumuishi kanda ya Morogoro, na pia ni mwenyekiti, naweza kusema mwenyekiti mpya wa Tume ya Ushindani Tanzania, ambaye pamoja na wajumbe wenzangu ndio ambao tunaanza kipindi chetu kwa ajili ya tume hiyo. Na sasa hivi tumekuja hapa Arusha kwa ajili, naweza nikasema au nikaita, nitakuwa correct nikisema tumekuja kwa ajili ya semina elekezi. Na semina hii huwa inafanywa, ni utaratibu maalum uliokuwepo, hasa ukizingatia mimi mwenyekiti na wajumbe wote tuliokuwepo sasa hivi ni wapya. Kwa hiyo vyombo ambao au taasisi au authorities ambazo tunafanya nao kazi wanakuja kutuelekeza na tunapitia sheria zote zinazoendana na sisi na kazi yetu ambayo tunatakiwa tuifanye kwa pamoja, na of course tunafanya majadiliano, tunaelekezana ili tuone kutuwezesha naweza kusema na kutupa wepesi katika kufanya kazi yetu Ambayo na sisi pamoja na kwa niaba ya wajumbe wenzangu tukielewa uzito na umuhimu wa tume hii ya ushindani hasa kwenye uchumi wa Tanzania na nafasi yetu ambayo ni ya maamuzi ya adjudication. Kwa hiyo kuwa abreast na nini au sheria zinasemaje na taratibu zinasemaje ni jambo la muhimu. Kwa hiyo tunashukuru kuwa hapa sana sana kabisa, na in essence ndio sababu ambayo imetufanya tuwe hapa, na asanteni sana.